Viongozi na wanaharakati wa amani kutoka kaunti ya Uasin Gishu wamewaonya wanasiasa dhidi ya matamshi yanayoweza kutatiza amani na pia wamewataka Wakenya kujiepusha na visa vya dhulma za kijinsia. Wakizungumza mjini Eldoret wakati wa maadhimisho ya siku ya amani ulimwenguni, viongozi wamesema cheche za siasa zinazoshuhudiwa nchini huenda zikahujumu amani zisipodhibitiwa. Aidha, waliwataka Wakenya kutumia mbinu mbadala za kutatua mizozo kama njia moja ya kukabiliana na dhuluma za kijinsia hasa katika ndoa. Wanaharakati hao pia waliwaonya wazazi dhidi ya kuwaoza wana wao wakiwa bado shuleni.
Families wanauana, na hii inatokana na mambo ambao isiposuluhishwa mapema inaleta shida hii ambayo tunaona.
Mambo ya dhulma, watu ambao wanadhulumu hasa wasichana na kina mama, hiyo ni mambo ambayo tunapenda kama kamati ya usalama na viongozi kwa ujumla tukomeshe.
Tuweze kusimama tutende kazi ya amani katika nchi yetu. Bila amani hatuwezi fanya jambo lolote.